Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqh na tupo katika ibada ya sala. Kwa kumalizia yaliyobakia, tutazungumza kuhusu ma yahmiluhu al-imam an ma'mumin, ma yahmiluhu al-imam an al-ma'mumin, kile anachokibeba na kutahammal imam kwa maamuma wake. Ndugu zangu Waislamu, imam anaweza akachukua dhamana na akawa ndiyo kiongozi juu ya maamuma wake katika mambo tofauti. Kwa mfano, qira'atu ma zada ala al-Fatiha, kisomo kinachoongezeka baada ya surati Fatiha. Yeye ndio atakiwa asome sura au chochote alicho kuwa jepesi kwake yeye katika hifdhi. Kwa hivyo baada ya surati Fatiha, maamum atanyamaza na kumsikiliza imam anachokisoma baada ya surati Fatiha. Kwa hivyo ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, itakaposoma Qur'ani basi isikilizeni na munyamaze kimya, mutulie, la'allakum turhamun, ili mupate kurehemewa. Na vile vile jambo la pili ni ile kauli ya samia Allahu liman hamida, kwa hadithi ile kwa sahihi kwamba imam atakaposema samia Allahu liman hamida, basi aliyoko nyuma haina haja yeye tena kurejea samia Allahu liman hamida, moja kwa moja atasema rabbana walakal hamdu. Hii inamaanisha kwamba anapotoka maamum, wakati anapokuwa na rukuu, anakwenda juu kwenye qiyam. Kwa hivyo kule kwenda kwake yeye asiseme kitu isipokuwa anachokisema yeye maamum ni rabbana walakal hamdu. Imamu yeye ndio atakayesema hii samia Allahu liman hamida. Kwa hivyo maamum moja kwa moja atasoma rabbana walakal hamdu. Kwa hivyo hiyo ni nyongeza ambayo imamu ataileta samia Allahu liman hamida. Jambo la tatu, ndugu zangu Waislamu, asahu, kusahau. Ikiwa kasahau katika baadhi ya rakaa au baadhi ya vitu vya sunna vinginevyo, basi masul mwenye dhamana hiyo ni imam. Yeye ndiyo atakaye kuikava ile sala na kuleta sunna baadaye, yani kuleta sijida baadaye na mengineyo, au kulipa. Yeye ndio atafanya hivyo. Maamum ikiwa ni mambo ya sunna na hakuongozwa katika sala, basi hatakuwa na jukumu lolote, jukumu analo imam. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, haya ni baadhi ambayo imam yahmiluhu anil ma'mumin, imamu ataweza kulibeba dhamana mbele ya maamuma wake. Wallahu a'lamu ahkam.